Kipindi hiki awamu hii ya pili, Bembea ya Maisha. Mwalimu, tuzamie pale, pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anajiunga nasi kwa sasa, tukizungumza kuhusu Bembea ya Maisha tunazungumzia nini haswa, na pengine kiufupi tupeleke pale hadi pale tulipokuwa juzi kabla tuanzie sura nyingine.
Naam, shukran mwenzangu Billy. Kabla sijamueleza mtazamaji kitu ambacho tunafanya leo, labda nifikishe salamu za Mwalimu Muhaka. Hangeweza kufika kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, amesafiri kidogo, ameshikika, lakini amesema ni wasabai watazamaji. Na vile vile kuna rafiki zangu, ndugu zangu wawili ambao tumekuwa nao wiki nzima na sasa hivi wanatazama kipindi. Kuna Caxton na vile vile kuna Romeo. Nadhani salamu zimefika. Wiki jana tulikuwa tunazungumzia bado Bembea ya Maisha na tunaangazia mtiririko haswa wa kitabu cha tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Tumeangalia onyesho la kwanza tukamaliza, tupo katika onyesho la pili, tumeangalia kunradhi, tumeangalia sehemu ya kwanza tukamaliza, tupo katika sehemu ya pili, tulikuwa tumeangalia onyesho tatu, sehemu za pili, sehemu ya pili, onyesho la kwanza, la pili na kuna onyesho la tatu. Leo hii tunaangalia onyesho la nne. Tukitoka onyesho la nne tutaingia sehemu ya tatu, onyesho ya kwanza. Naam.
Kwa hivyo pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anapata nafasi ya kusikiza leo ama kupata nafasi ya kutizama kipindi hiki leo, tuliachia wapi?
Tuliacha sehemu ambayo kulikuwa na, kwanza kabisa tulikuwa tukianza kule nyuma onyesho sehemu ya kwanza, tukianza kitabu kulikuwa na mazungumzo baina ya Sara pamoja na mumewe ambaye anaitwa Yona. Tukatoka kule tukampata mwanadada anaitwa Dina akiwa anazungumza na Kiwa. Kiwa ni mtoto wake Dina. Dina alifaa kwenda kumsaidia Sara nyumbani pale kwa sababu Sara ni mgonjwa. Baada ya pale Neema ambaye ni binti ya Sara alikuja pale kijijini kumchukua mamake ambaye ni Sara kumpeleka mjini kwa sababu ya matibabu. Tukapata mazungumzo vile vile baina ya kijakazi Bella pamoja na Sara ambao walizungumza kwa sana sana kuhusu familia zao wote wawili. Tukatoka pale tukampata Bunju. Bunju ni mmewe Neema, na ninavyozungumza sasa hivi ni kwamba kulikuwa na mazungumzo ya Neema na Bunju ambayo ilikuwa na migogoro kidogo sababu ni wanandoa, na tuliacha sehemu ambapo mama ya Neema ambaye ni Sara alikuwa hawezi lala pale nyumbani kwa Neema kwa sababu ya mila na desturi. Kwa hivyo alilazimika kumchukua Sara na kumpeleka kwa dada yake ambaye ni Asna bado pale pale mjini. Kwa hivyo tukimalizia wiki jana tulimaliza sehemu ambapo Neema anashukuru kwamba amempeleka mamake ambaye ni Sara salama na akamfikisha salama kwa Asna. Asna ni dada yake Neema. Kwa hivyo tuliacha pale. Naam.
Pengine tuanzie pale leo mwalimu, tukisonga mbele.
Naam.
Naam.
Katika onyesho la nne sehemu ya tatu, tendo hili linatokea pale mjini bado, lakini ni kwa Asna. Asna lakini mjini. Asna kwa mtazamaji ambaye anatutazama leo kwa mara ya kwanza, Asna ni dada yake Neema. Asna ni mwanadada ambaye amekuwa akisoma chuo kikuu, akamaliza chuo kikuu lakini hajanufaika pakubwa kwa sababu hajapata kazi. Kwa hivyo Asna anaishi katika chumba kidogo pale mjini, na sababu ya mama ya Asna kuja pale ni kwa sababu mama yake Asna ambaye ni Sara hangeweza kulala pale kwa nyumba ya Neema kwa sababu Neema ameolewa na Bunju na hawa ni wanandoa ambao wanaishi mjini, na katika mila na desturi, kwanza kabisa Bunju mwenyewe alikataa kwamba kulingana na mila na desturi mamake hawezi akalala pale kwake. Lakini vile vile mama yake naye pia aliridhia hilo swala, kwa sababu mama yake alisema kwamba yeye pia anashikilia mila na desturi na ni aibu kwa sana kwamba yeye anaweza lala wapi kwa mtoto wake. Kwa hivyo kwa sababu ya hili swala ilibidi Neema ajaribu kutafakari na afikirie jinsi atakavyosaidia mama yake, kwa sababu amefika mjini anahitaji matibabu, lakini lazima atafutiwe sehemu ya kukaa kwanza kabla hajaenda kumwona daktari. Ilikuwa kwamba kesho yake waende wamuone daktari na haingewezekana kwa sababu ya swala la atalala wapi. Kwa hivyo akaamua kwamba atampeleka kwa Asna. Kwa hivyo tukianza onyesho ni kwa Asna. Kwanza kabisa mwandishi anachora taswira ya pale nyumbani ama kile chumba cha Asna. Ni chumba kidogo pale mjini, hakina stima pale, hakuna umeme kabisa kwa sababu taa zimezima, kuna giza, kuna kitanda kimoja. Kitanda hicho bado kinatumika kama nini? Kama kiti. Kisha hao wawili tunapoanza onyesho, Asna anaandaa uji kwa sababu wanafaa ni asubuhi wameamka.
Inatakana Neema aje pale awachukue dadake Asna pamoja na mamake waende moja kwa moja hospitalini. Kwa hivyo wanapongoja Neema afike pale, Asna anaamua kuandaa uji. Na anapokuwa anaandaa uji wanaanza mazungumzo. Na Sara anashtuka sana, anashangaa maisha ambayo Neema na kunradhi Asna anaishi pale mjini. Mbona Sara anashangaa? Kwa sababu ana kile chumba kwanza anakilinganisha na kijumba ambacho kuku wanalala pale nyumbani kwao kijijini. Kwa hivyo anamuuliza kwamba maisha haya mjini, ona kichumba hiki ni kidogo sana, inakuwaje unaishi hapa, huna kazi, mbona lazima unang'ang'ania hapa, si urudi nyumbani kule kijijini? Lakini Asna anakataa, anamwambia mamake kwamba mimi umenisomesha na elimu yangu niliyopata mimi itakuwa aibu sana iwapo nitaenda kijijini, watu watasema nini kunihusu? Kwa hivyo kuna ile swala la Asna na masomo na jinsi masomo yanavyofanya watu wanakuwa watumwa wa maisha. Naam.
Kwa hivyo ndo basi sura hiyo eh?
Naam.
Na pengine wakati ambapo mwanafunzi anaangazia sura hiyo, ni vipenge vipi ambavyo anapaswa kuangazia kwa undani zaidi?
Vipo vingi tu kwa sababu bado tunaendelea na mtiririko, lakini kitu cha kimsingi pale ni mandhari. Mandhari yale mazingira ambamo tukio linatokea. Mandhari ni muhimu sana katika kazi ya fasihi. Kwa sababu gani nasema mandhari ni muhimu? Ukiangalia jinsi Baraza la Kutahini Mtihani linavyotaini mtihani siku hizi, wanaangalia sana wahusika na mandhari na masuala ya ploti au mtiririko wa matukio katika kitabu. Kwa hivyo lazima uelewe sana. Kwanza chumba hichi kiko katika mtaa wa kifahari. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu inapatikana kwamba Asna analipa pesa nyingi sana katika hicho chumba chake kidogo tu, na anasema kwamba chumba hiki japo ni kidogo, lipo katika mtaa wa kifahari na watu wengi sana huko nje hawawezi mudu pesa ambazo nalipa pale katika chumba hiki. Kwa hivyo mamake anashangaa, anamuuliza mbona unafanya hivyo? Yeye anasema kwamba kitu cha kimsingi ni kwamba anaishi katika mtaa wa kifahari. Anapotoka pale nyumbani watu hawatajua kwamba yeye anatoka katika mazingira gani. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anajitwika au anajiweka maisha ambayo si yake. Amejiweka katika hali ambapo anaonekana kana kwamba ni mtu ambaye ana pesa. Kwanza muonekano wake inaonekana kwamba Asna ni mtu ambaye amekonda vile vile, tunasema ni kifiefie. Na mama yake anashangaa, anasema hata wakati ulikuwa unasoma wewe, nikiwa nang'ang'ana kukusomesha, tukiwa tunakula mchicha kwa chumvi na maji, wewe ilikuwa unang'aa na sura inapendeza, hukuwa hivi kifyefye, inakuwaje leo hii wewe ni kifyefye? Lakini Asna anamjibu, anamwambia kwamba watu wengi sana hapa mjini wanatamani kuwa na mwili kama huu. Ungejua kwamba watu wanatamani, wakiniangalia, wananitazama, wanafurahia kuniona, au ungekuwa unasema kwamba mimi ni kifyefye. Kwa hivyo kuna swala ambalo linajitokeza kwamba kuna mwili au miili ambayo watu wanataka kuiga, haswa wasichana wale wa mjini, kwamba watu siku hizi wanataka wakuwe wamekonda konda, wanakuwa vifyefye na ni kama hao wanapendeza sana.
Wale ambao wanakuwa vifiefie, yaani ni kukondeana zaidi eh?
Naam. Ni kukonda.
Ama kukonda zaidi eh?
Naam, naam.
Ndio basi kwa kifiefie.
Naam.
Pengine tuendelee na mtiririko mwalimu.
Naam. Kwa hivyo swala jingine ambalo linajitokeza pale ni kwamba tunapata kwamba Sara alishughulika pakubwa sana katika masomo ya hawa watoto wake, na inajitokeza mahali ambapo anasema kwamba wakati ninawasomesha niking'ang'ana kuwapeleka shule kwa shida ambazo nilipitia, sisi tulikuwa tunahakikisha kwamba wewe una afya nzuri, unapendeza na vile vile unapata masomo yako. Lakini swala la elimu katika jamii pia inaangaziwa pale, kwa sababu Asna amesoma, amemaliza, ana degree, lakini hana kazi. Kwa hivyo tunaangalia nafasi ya elimu katika jamii na tunaangalia namna watu wengi wamefanya degree zao wanazo, wana karatasi, wamesoma, lakini hawajanufaika kupata kazi pale nyumbani pengine, au hata ambao wanaishi mjini kama huyu Asna. Lakini vile vile Asna anapokuwa anazungumza na mama yake, swala la ndoa baina ya Asna na kunradhi, swala la ndoa baina ya Neema na Bunju inajitokeza. Kumbuka kwamba Neema ni dada yake Asna, kwa hivyo Bunju ni shemeji yake nani? Asna. Sasa pale wanapokuwa wanazungumza, alipomwambia mamake kwamba yeye anapendeza, kwa sababu amesema kwamba mwili wake ni kifyefye, anatamanisha watu kule nje sana. Kwa hivyo mamake akasema basi iwapo wewe unapendeza unavyosema, ninunulie leso mimi.
Nipatie leso nijifunge. Akamwambia leso nitakununulia. Mamake akamwambia kwamba huelewi kitu ambacho nauliza, nataka leso ambayo nitanunuliwa na mume wako wewe. Akacheka, akamwambia hivi, wewe Bunju hajakununulia leso. Kwa hivyo ni mazungumzo baina ya mtu na mwanawe. Bunju ni mwanaume ambaye amemuoa Neema, na Neema ni mtoto wake Sara, na Neema ni dada yake Asna. Kwa hivyo wanazungumza, kuna mazungumzo ya mtu mmoja ambaye ni Asna, lakini anawashirikisha wahusika wengine wawili ambao hawako pale wanapozungumza.
Naam.
Kwa hivyo swala la leso limezungumziwa sana. Lakini sasa Asna alikuwa anasema kwamba, unajua Asna ana mtazamo tofauti sana. Asna kwanza akaleta swala la pale kwa kina Neema. Akamuuliza, wewe inakuwaje mtoto wako ambaye ni Neema, ambaye anajulikana kwamba ana kazi nzuri, ana maisha mazuri, jumba kubwa pale, anashindwa kukuweka pale nyumbani ukatafuta angalau sehemu ya kulala, ukakuja kujibana hapa katika chumba hiki kidogo. Yeye pia akashikilia lile swala la mila bado, akamwambia kwamba mila na desturi haziruhusu, kwamba mimi ni mtu ambaye siwezi enda nikakaa pale na mtoto wangu katika nyumba moja, kwanza nikalala pale, mila desturi hairuhusu. Pale pale tu wanavyozungumza bado, Asna anasema kwamba inaonekana kama Bunju ni mtu ambaye ni mkono gamu sana, mkono birika, na mama yake ni kama hataki kukubali kwamba huyu Bunju ni mtu ambaye ni mkono birika na hapendi kusaidia sana. Na ndio maana anazungumzia swala la leso akisema kwamba wewe unataka leso kutoka kwangu, mbona hujapata leso kutoka kwa Bunju? Na ndio maana Sara anamwambia kwamba leso nimepewa nyingi sana na Bunju na zimezeeka. Maana yake ni nini? Kwamba huwezi endesha gari moja na gia moja kutoka mwanzo hadi mwisho. Gari huhitaji kubadilishwa gia, na usipofanya hivyo itaenda na resi tu.
Naam.
Naam.
Na tukizidi zaidi hadi tutamatishe hiyo sura.
Wanapokuwa wanazungumza pale pale, Neema anaingia kwa sababu Neema alifaa kuja pale atoke na hao waende hospitalini. Kwa hivyo Neema alipoingia kwanza hakubisha mlango, alikuja moja kwa moja akaingia, na alipoingia ni kama alimshtua Asna.
Naam.
Kwa hivyo Asna akasema umenishtua, akamwambia nilijua tu muoga kama kunguru. Kwa hivyo alipoingia akawashtua, akapata kuna maongezi yanaendelea pale. Na Neema alipofika, yale maongezi hayakusitishwa pale, yakazidi kuzungumziwa. Sara akataka kujua jinsi familia ya Neema ilivyokuwa pale kule nyumbani alipotoka. Akamuuliza watu hawajambo, hawana shida, mume wangu Lemi. Kwa hivyo alikuwa anamuita, unajua ni kawaida tunasema wale mabibi au nyanya huwa wanaita wajukuu wao bwana.
Bwana, naam.
Kwa hivyo akawa anauliza bwana yangu Lemi yupo salama? Akasema salama. Na mwanangu Bunju pia yu salama. Alafu Asna akarukia yale mazungumzo akasema wewe na Bunju mna shida gani? Lazima tungemzungumzia. Alafu Neema pia anasema kwamba hata mimi nashangaa inakuwaje lazima mtaje. Kitu cha kimsingi pale ni kwamba Asna ana mtazamo mbaya sana kuhusu ndoa ya Neema. Asna anahisi kwamba ndoa ya Neema ni ndoa ambayo imejaa misukosuko, na vile vile anahisi kwamba Neema anaishi kama mtumwa katika ndoa yake na anaishi na mtu ambaye hajali. Lakini pale pale mama ya Neema na Asna ambaye ni Sara anakumbusha Asna kuhusu maisha ya Neema. Anamwambia kwamba Neema huyu mmoja hangekuwepo leo hii iwapo si huyu Bunju. Kwa hivyo Bunju amefanya mambo mengi sana. Na pale inajitokeza kwamba Bunju amejenga nyumba pale kijijini kwa kina Neema. Nyumba ambayo Sara anaishi pale kijijini imejengwa na huyu Neema pamoja na mumewe ambaye ni Bunju. Isitoshe, huyu Bunju alimsaidia Neema wakati Neema alipata ajali. Kuna wakati Neema alipata ajali, na alipokuwa amepata ajali ile akawa ameumia, alikuwa mahututi. Na Bunju alikuwa anapita tu kama mtu ambaye anatumia gari lake, anapita pale barabarani. Akamkuta huyu Neema pale akiwa ameshindwa kwa hali mahututi, akaamua kumsaidia. Kwanza hali yake ilikuwa mbaya, ikafikia kwamba Bunju aliwaita msaada wa madaktari wale wanaitwa flying doctor. Na wale flying doctors ndio walimsaidia Neema. Na isitoshe hakuachia pale, aligharamia matibabu yote na akalipa gharama yote ya matibabu. Kwa hivyo mama ya Asna anamwambia kwamba huyu mtu hata kama unasema kwamba ni mbaya, mtu hamna uhusiano wowote, hamjakutana, hamjuani, amekupata pale wewe uhali mahututi, akaamua kukusaidia, amelipa ada zote za hospitali. Huyu mtu si mtu ambaye unaweza sema ni familia au ni zaidi ya familia.
Asna anaposikiza hayo maneno ni kama kwamba maneno yale yanamuonyesha ukweli fulani. Anaamua kutulia. Lakini anasema kwamba haidhuru, bado ni mkono birika tu, ni mtu ambaye hapendi watu. Sababu anasema kwamba kando na familia ya Neema hiyo ambayo anasema kwamba alimsaidia na anashughulika na vitu pale nyumbani, inakuwaje kwamba anasahau mama? Na haswa anasema kwamba mama ya Neema ni mtu wa maana sana, kwa sababu unajua Neema na digrii mbili. Kwa hivyo anamkumbusha kwamba ni sawa, alimsaidia akiwa ile mahututi, lakini wewe ni mama ambaye ulimzalia yeye mke, na si mke tu, mke ambaye ana digrii mbili, na digrii mbili si mchezo. Na hata wewe utakubaliana na mimi kwamba katika dunia sasa masomo yanahitaji kujifunga kibwebwe, na ukiwa na digrii kama mbili haswa binti utakuwa umejaribu sana.
Zaidi, naam.
Naam. Baada ya yale, katika yale mazungumzo yao tu bado kuna swala la elimu ya jadi, kwa sababu huyu Sara anasema kwamba hakunufaika kuenda mbali sana kimasomo. Kisa na maana, wakati wao masomo ya mabinti hayakuwa yanathaminiwa, yalikuwa yanatiliwa bezo. Kwa hivyo ilikuwa ukifika kama darasa la 7 wanakuoza. Kwa hivyo yeye anasema kwamba hakufika mbali sana kimasomo, lakini kuna ile elimu ya ulimwengu au elimu ambayo unapata kulingana na maisha ambaye amemfunza mengi sana, lakini kando na hapo hakwenda mbali sana kimasomo. Wanapokuwa wanazungumza kuhusu swala la elimu, Neema anakumbuka kwamba muda umesonga kidogo na inafaa kuwa anatoka wanaenda hospitali, lakini kabla ya hapo kulikuwa na shida kidogo, kwa sababu uhasama upo baina ya Asna na shemeji yake ambaye ni Bunju. Kuna mtazamo kuna mtazamo mbaya sana ambao Asna ameshika kuhusu huyu shemeji yake ambaye ni Bunju.
Naam.
Kwanza mtazamo huu unajitokeza kwa sababu yeye anaamini kwamba mtu ambaye ni mume hafai kuacha familia yake, iwapo anasaidia katika masuala ya majukumu ya pale nyumbani au la. Mwisho wa siku ni kwamba mzazi ambaye amekuzalia mke, wazazi wote wawili ni wa maana kulingana na Asna, kwamba mzazi wa mkeo pamoja na mzazi wako wote ni sawa. Kwa hivyo anaona kwamba swala hili la mama yake kuwa mgonjwa halijashughulikiwa vyema sana na Bunju, na ni ukweli kwa sababu Bunju hakushughulika kabisa. Kwanza alikuwa anashikilia kwamba yeye amemwachia mkewe mshahara wake afanye kitu ambacho anataka. Kwa hivyo alisema kwamba majukumu ya mkewe na jinsi ambavyo atashughulika na maisha ya mamake pamoja na yeye hayamhusu. Kitu cha kimsingi ni kwamba yeye ana majukumu yake ambayo anafaa kufanya, na naamini kwamba majukumu yake ni nini? Kulipa nyumba, kununua chakula, kugharamia masomo na kugharamia vile vile mavazi ya familia yake pale. Kwa hivyo anasema kwamba yeye akimaliza pale ako sawa, hana tatizo lolote. Naam.
Na pengine pale pale kuna baadhi ya maswali ambayo wanafunzi wanauliza hapa.
Naam.
Anasema wakati ambapo tunaangazia sura hizi zote, tutarajie nini kwa wale wanaotaini mitihani, haswa kabisa tukiangazia hizi sura?
Naam. Nilivyosema tu ni kwamba nilipoanza pale nilisema kwamba kuna shida. Watahiniwa wengi sana waliona matatizo katika karatasi ya tatu Kiswahili mwaka huu, na mwaka jana vile vile swala hilo lilijitokeza. Shida ni kwamba wanafunzi wengi siku hizi hawapendi kusoma vitabu. Wanafunzi wengi wanataka wasome vitabu na mwalimu, wakimaliza kusoma vitabu na mwalimu, uchambuzi ule wa mwalimu ndiye anategemea. Baada ya uchambuzi ule kumalizika, yeye ako sawa tu. Kwa hivyo kuna wengine hata hawasomi vitabu, anataka mwenzake ampatie hadithi. Yule ambaye amesoma anazungumza naye pale, anampatia mtiririko, anamueleza kuna wahusika fulani, swala fulani linajitokeza hapa na hapa, na anataka aende mbele na awe sawa tu, awe anaweza fanya mtihani. Kitu cha kwanza ni kwamba elewa wahusika na uelewe mandhari ambamo tukio nzima inajitokeza. Kwa mfano katika onyesho ambalo tunazungumzia sasa hivi, tumesema ni kwa Asna. Ni wapi kwanza? Ni mjini. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba Asna ni mtu wa aina gani, ili hiki kijumba ambacho anaishi amejipata pale vipi, mbona anaishi pale? Na ndio maana pale mwanzoni mwandishi anachora taswira ya namna jumba hili linavyokaa. Hiki chumba ambacho anaishi huyu Asna ni chumba ambacho kwanza kina kitanda kimoja, ni chumba kidogo japo nadhifu, na pale ndani kitanda ni kimoja, ana mtungi wa gesi, ana galoni kadhaa za maji, na hata ukiangalia chakula ambacho anakula asubuhi ni uji. Na naambiwa kwamba katika jamii ya Afrika ni kwamba mtu ambaye anakunywa uji na yuko mjini asubuhi, Inaonyesha kwamba ni mtu ambaye hajiwezi vile. Lakini kuna dhana ya watu kujiweka kana kwamba wanaishi katika uwezo fulani, lakini hawaishi katika uwezo huo. Kwa hivyo kitu cha kimsingi, moja, kuna maradhi; pili, kuna familia, kwa sababu watu wote watatu ni familia. Asna, kuna mamake na kuna Neema. Jambo jingine, kuna swala la elimu. Bwana Asna yupo pale na anaishi katika mazingira yale kwa sababu amesoma na hana kazi. Kwa hivyo kuna ajira inajitokeza pale, ukosefu wa ajira. Kuna swala la masomo, mtu amesoma ndio vizuri, lakini japo amesoma hana kazi. Kwa hivyo kuna swala la ukosefu wa kazi au ajira katika watu ambao wamesoma, na kuna vile vile maudhui ya elimu yanajitokeza pale. Kuna maudhui ya familia, familia ipo pale, kuna mtu mamake na dadake pale. Lakini tu pia mtazamo wa ndoa, kuna wale watu ambao hawajaingia katika ndoa kama huyu Asna, mtazamo wake ni upi kama katika ndoa? Kwa sababu anaathiriwa na ndoa mbili. Kumbuka kuna ndoa ya Yona na Sara ambaye ni mamake na babake ambayo tulipata pale mwanzo, na sasa hivi tunavyozungumza kuna ndoa nyingine ya pili ambayo ni ya dadake mkubwa ambaye ni Neema na Bunju. Kwa hivyo tunaangalia swala la wale watu ambao hawajaingia katika ndoa wanaathirika vipi na ndoa ambazo wanaziona. Unajua kuna masuala mengine huwa yanafanyikia mtu kwa sababu ya mazingira ambayo amelelewa. Kwa mfano, iwapo uliona kitu fulani kinatendekea mtu fulani, unakuwa na uoga fulani. Kwa hivyo Asna ana mtazamo mbaya sana kuhusu ndoa, haswa ndoa ya dada yake na ndoa ya mamake. Naam.
Sura tukiendeleza mtiririko bado mwalimu kama
Naam. Kwa hivyo wanamalizia pale kwa sababu wanafaa kuondoka.
Naam.
Wanamalizia pale, wanaamua kuenda hospitalini kwa sababu walikuwa na miadi na daktari, na Neema anasema kwamba daktari wa siku hizi hawa wa hospitali hizi na mjini huku, usipomwahi mapema utapata ametoka ameenda kwingine. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni daktari ambaye alifaa kumwona mamake, daktari ambaye ana upeo wa hali ya juu. Na hao madaktari utakubaliana na mimi kwamba mara nyingi wanafanya ile inaitwa appointment, unafanya miadi na yeye kwamba iwapo unataka kumwona daktari na daktari ambaye anajishughulisha sana na masuala ambayo masuala ya kundadhi ya afya haswa. Kuna wajua, huyu Sara ana ugonjwa wa moyo, kwa hivyo maradhi yake ni ya moyo, na mtazamaji pia vile vile ajue kwamba maradhi haya ya moyo yalitokana na maisha ambayo alikuwa anaishi pale kwa ndoa yake, kwa sababu tukianza kule nyuma, Yona, tulipata Yona ambaye ni mmewe Sara. Huyu Yona alikuwa anamtesa sana Sara, ilifikia kiwango kwamba alikuwa anampiga Sara, yale mapigo yakamsababishia maradhi ya moyo. Kwa hivyo Neema ameshughulika sana kuhakikisha kwamba huyu Sara anatibiwa au anapata matibabu na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo Neema angekuwa na kazi nzuri vile, hangefika mahali alifika pale na huyu mama yake. Na kimsingi ni kwamba yeye alisema ukitoka kwamba hana haja na mahali mama yake analala. Kitu cha kimsingi ni kwamba mshahara wake sasa hivi na pesa ambazo anazo ni kuhakikisha kwamba mama yake anapata matibabu ya kutosha. Na wanatoka katika onyesho hili kwa haraka sana kwa sababu ya kuchelewa, wanaenda kumwona daktari. Kwa hivyo onyesho la nne, sehemu ya pili lakamilika pale ambapo wanatoka nyumbani kwa Asna, Neema pamoja na Sara na Asna wakienda hospitalini. Mwanafunzi atajiuliza mbona wametoka kwa Asna? Ni kwa sababu mamake Asna na Neema ambaye ni Sara alikuja mjini kwa sababu ya matibabu, lakini hangefika tu moja kwa moja anaenda hospitalini. Kwa hivyo ikawa kuna mahali atapumzika, alale, kesho yake waende hospitali. Na mbona akalala kwa Asna? Ni kwa sababu huko kwa Neema hangelala kwa sababu ya mila na desturi. Bunju kwanza alikataa. Alafu naye Sara mwenyewe hakuwa anaridhia kwamba mama yake alale pale kwake, alale kwa mtoto wake pale kwa sababu ya mila na desturi. Kwa hivyo wanaondoka wanaenda hospitalini.
Na mwalimu, tuna dakika 15.
Naam.
Pengine dakika hizo 15 zitatuwezesha kumaliza ama kuingia katika sura nyingine.
Itatuwezesha onyesho sehemu ni ya tatu sasa.
Naam. Naam.
Onyesho la kwanza. Onyesho la kwanza linatokea mjini bado, lakini ni kwa Neema. Wakati onyesho hili linaanza pale mjini na ni Neema yupo pale. Neema yupo peke yake pale sebuleni. Tunaambiwa kwamba anajaribu kupanga sebuleni. Na anapokuwa anapanga sebuleni pale, anaamua kujizungumzia. Kwa hiyo kuna uzungumzi nafsi unajitokeza pale. Anazungumzia swala gani haswa? Anazungumzia maradhi. Anasema kwamba maradhi, maradhi, maradhi. Maradhi humnyonya mtu kabisa, haswa masuala ya hela. Kwa hivyo anakuwa anarejelea maradhi ya Sara na namna maradhi ya Sara yalivyomwathiri yeye pamoja na familia yake. Kwa sababu gani? Inaonekana kwamba ametumia hela nyingi sana katika kumtibu au Kugharamia matibabu ya nani? Ya Sara. Kwa hivyo anazungumzia maradhi kiujumla, kwamba maradhi ni kitu ambacho kwanza kinachezea dawa. Dawa inafanya ile mchezo unaita majificho, kwamba dawa inaingilia huku na maradhi yanatokea huku kwingine, lakini mwisho wa siku pesa zinatumika nyingi sana. Akawa anazungumzia maradhi. Wakati anazungumzia maradhi, mumeo ambaye ni Bunju akaingia pale nyumbani. Alikuwa ametoka, kwa hivyo hajakuwa nyumbani. Alipoingia, aliingia kitaratibu. Kwanza tunaambiwa kwamba kitaratibu Bunju anaingia. Kwa hivyo Bunju alipoingia kitaratibu, hatutarajii kwamba mtu ambaye anaingia taratibu. Unajua ukiwa katika nyumba huko umeketi, alafu mtu aingie taratibu, hawezi shtuka. Lakini kuna ile mtu anaingia kwa haraka na fujo, alafu unashtuka.
Fujo.
Sasa yeye aliingia kitaratibu. Ajabu ni kwamba baada ya kuingia kitaratibu alishtuka sana Neema. Akasema umenishtua. Alafu sasa Bunju anashangaa, nimekushtua vipi? Mimi mwenzeo hapa nimeingia taratibu tu, sijakushtua vile. Na inaonekana kwamba kuna mawazo mengi sana. Sasa Bunju anamwambia kwamba pengine mawazo yako yalikuwa mbali sana. Anamwambia ni kweli mawazo yalikuwa mbali. Kwa hivyo kitu gani kinamsumbua Neema? Swala la mama yake na ugonjwa wa mama yake umemtia kiwewe sana Neema. Kwa sababu gani? Kwanza amempeleka hospitalini. Kumbuka tulitoka kwenye shule nyingine kama anaenda wapi? Hospitalini. Kwa hivyo ashafikishwa hospitalini, hajarudi nyumbani. Kwa hivyo yupo bado wapi? Hospitalini. Kwa hivyo alilazwa.
Hospitalini.
Na kwa sababu alilazwa akawa na matatizo kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ile hospitali ambayo alipelekwa mjini ilikuwa hospitali ya kifahari. Kwa hivyo pesa ni nyingi. Kwa hivyo alipokuwa amelazwa kule, Neema ikawa kana kwamba pesa amepungukiwa. Kwa hivyo alikuwa anataka mkopo. Kwa hivyo anamwambia Bunju ambaye ni mumewe kwamba amsaidie angalau ampe mkopo. Wajua swala hilo ni swala ambalo linashangaza sana. Ikifika mahali ambapo mtu anaenda kwa mumewe, anamwambia mume wake kwamba ampe mkopo. Inashangaza sana. Lakini mbona anamwambia ampe mkopo? Ni kwa sababu Bunju ana itikadi zake na ameshikilia vitu fulani. Alishikilia kwamba masuala ya matibabu ya mama ya Neema ambaye ni Sara hayamuhusu. Yeye anashughulika na familia yake, anahakikisha kwamba wamekula, amelipa karo, amenunua nguo pamoja na chakula na nyumba. Na ikifika pale hawezi zaidi ya pale. Kwa hivyo hata baada ya Neema kumwambia kwamba amsaidie ampe mkopo, bado Bunju alikuwa haridhii kumpa mkopo huyu Neema. Anamwambia kwamba nilishakwambia kwamba mimi siwezi. Ningependa sana kupa mkopo lakini siwezi. Na kuna swala nyingine linajitokeza. Anamwambia kwamba wewe hata hapo ulipo hujaanza kukopa pesa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Neema anafanya kazi nzuri, ana pesa na hajakuwa akichukua mkopo kwa njia yoyote ile. Kwa sababu gani? Hajakuwa akichukua mkopo kwa sababu maisha yake yote siku zote yanaendeshwa na nani? Na Bunju. Huyu Bunju amehakikisha kwamba kuna kila kitu pale nyumbani. Kwa hivyo hajaona haja ya kuchukua mkopo. Na mbona tena aseme kwamba hujaanza kuchukua mkopo? Kuna swala jingine linajitokeza. Swala gani? Kwamba huyu Bunju amekuwa akiendesha familia yake na maisha yake kwa mikopo. Na alisema moja kwa moja wazi kwamba mimi mwenyewe nina mikopo chungu nzima. Ninavaa sura ambayo inapendeza, navalia nadhifu ili kuficha yale mazito ambayo anapitia. Kwa hivyo Bunju ni kielelezo cha wale wanaume au watu ambao huwa hawapendi watu waone vitu ambavyo wanapitia. Kwamba anaishi maisha mazuri, anavalia vizuri nadhifu, lakini ndani yake ana misukosuko nyingi sana. Kwa hivyo kuna benki ambayo ilimpa mkopo. Kwa hivyo ana mkopo wa benki ambayo hajamaliza kulipa, unamtia wasiwasi. Na huku bado mkewe anamwambia kwamba ampatie nini? Angalau mkopo. Naam.
Na masuala yanayojitokeza pale ni yapi haswa?
Masuala ambayo yanajitokeza pale, swala la kwanza bado kuna ndoa. Ndoa kwanza imeanza pale onyesho ambayo tumetoka. Kwa hivyo ndoa bado inaendelea. Kuna ndoa ya hawa watu wawili, ndoa ya Bunju na Neema. Kuna ushirikiano katika ndoa, jambo la kimsingi. Jambo jingine, nafasi ya mwanamume katika ndoa na vile vile nafasi ya mwanamke katika ndoa. Lakini ndoa ambayo tunarejelea ni ndoa ya kisasa. Kwa sababu kuna ni hii ndoa ni ndoa ambayo imeona mwanga kidogo. Bunju amesoma na vile vile Neema amesoma. Kwa hivyo nafasi ya mwanamume katika ndoa ni gani? Mwanaume anajukumika, mwanaume anapaswa kununua chakula, mwanaume anapaswa kuhakikisha kwamba vitu vyote vya kimsingi vipo pale. Swali ni kwamba je, Bunju anayatekeleza haya masuala? Ndiyo, anayatekeleza. Lakini sasa vile vile katika ndoa, changamoto vile vile za ndoa inajitokeza pale. Ndoa hii ina changamoto nyingi sana. Kwanza changamoto ni changamoto ya maradhi ya Sara ambaye ni mamake Neema na jinsi inavyoathiri ndoa hii ya Bunju na Neema. Kwa hivyo Swala la mgogoro katika ndoa hii ni kwa sababu ya nani? Sara. Kumbuka kwamba swali la Sara asipozungumziwa kwa kiwango chochote kile katika ndoa hii, kunakuwa kila kitu ni sawa. Wakati tu Neema anapozungumzia Sara katika hii ndoa, shida inatokea. Kwa hivyo kuna swala la huyu Sara analeta misukosuko katika hii ndoa. Kwa sababu gani? Kuna uzito fulani ambao anaonyesha kwa sababu ya maradhi yake ambayo yanagharimu pesa nyingi sana katika matibabu. Swala jingine ambalo linajitokeza vile vile ni nilivyosema ni kwamba majukumu au nafasi ya mwanamke katika ndoa na katika familia. Kwa hivyo tunamwangalia nafasi ya nani, ya huyu Neema katika ndoa yake na familia yake kiujumla. Kwa sababu kuna ndoa yake ambaye mumewe ni Bunju, lakini kuna familia nzima ile kwa sababu ya Sara. Sara ni mama yake. Kwa hivyo nafasi yake ni ipi? Amemfaa mama yake. Kwa sababu gani? Amesimama na mama yake kidete, kwamba katika ugonjwa huu wote amehakikisha kwamba mshahara wake wote, nafasi yake yote ameitenga kuhakikisha kwamba mama yake anapata matibabu. Kwa hivyo kuna hiyo nafasi ya Neema katika familia, na Neema sasa ni mtu ambaye amesoma, na vile vile Neema ni binti na vile vile mke. Kwa hivyo nafasi ya mwanamke katika ndoa na katika familia. Kitu kingine ambacho kinajitokeza vile vile ni mgogoro wa ndoa. Na tulikuwa tumezungumzia mgogoro sana. Mgogoro na pengine tuseme mawasiliano na namna mawasiliano yanavyoathiri ndoa. Kuna mawasiliano kwa faida ya mtazamaji tunaita communication. Katika ndoa tunasema ama mawasiliano yote ile kwamba lazima kuwe na mawasiliano. Kwa hivyo mawasiliano yanaweza leta migogoro kwa sababu watu pengine hawaelewani. Huyu ana kuwasiliana si kuzungumza tu. Kuna kuwasiliana, hali ya kuzungumza na vile vile kuelewana, kwamba nikuelewe wewe kama mke wangu au nikuelewe wewe kama mume wangu.
Naam.
Naam.
Tuna dakika 5. Mwalimu, tumalizie.
Naam, katika dakika 5 hizi ambazo zimesalia, tunamalizia onyesho hili pale ambapo baada ya mazungumzo haya marefu na swala la Bunju kumkumbusha Neema kwamba mimi ni mmeo, nimehakikisha kwamba una kila kitu, mshahara wako nimekuachia, siugusi, na bado wewe unataka mkopo kutoka kwangu, siwezi. Lakini aliridhia kwa sababu alimwambia kwamba ninatoka, nina miadi na jamaa fulani ambaye ni rafiki yangu wa kitambo, kuna kazi fulani, ana kampuni aliyoanzisha, kuna kazi fulani nataka nimsaidie, iwapo nitapata kitu nitakuja nikupige jeki. Kwa hivyo kuna matumaini. Onyesho linaisha Neema akiwa na matumaini kwamba Bunju anaondoka, na amemwahidi kwamba iwapo atapata kitu mahali ambapo anaenda atakuja ampige jeki angalau amsaidie katika swala hili ambalo linamsumbua. Na pale pale Bunju anaondoka akienda kukutana na huyo jamaa ambaye ana miadi naye. Na onyesho linapokamilika pale, inakamilika Neema akiwa na mawazo. Kwanza anahutubia hadhira kwa sababu ako peke yake, na kuna swali mawazo kwanza ambayo anapitia, kwa sababu mama yake katika onyesho ambalo limetangulia alikuwa amewakumbusha yeye pamoja na Asna kwamba wasimchukue Bunju kama tu shemeji na mme, wamchukue kama kaka yao ama ndugu yao, na akasema kwamba nyinyi wote ni wanangu. Kwa hivyo mawazo yake anaanza kukumbuka, anasema kwamba ni kweli anavyosema mama, kauli ya mama kwamba sisi wote ni wanawe, na huyu Bunju ni mtu ambaye ametufaa sana katika maisha yetu. Kwa hivyo anaanza kuangalia vitu vingine ambavyo Bunju amefanya vile vile, kama kusomesha wadogo wake, kuhakikisha kwamba amepata matibabu na kugharamia matibabu wakati Neema alivyokuwa amepata nini ajali pale. Kwa hivyo onyesho inaishia pale. Naam.
Na kwa dakika hizi zilizosalia, mtazamaji, nikitumai umemakinika pakubwa zaidi, mwalimu ameangazia pakubwa zaidi onyesho hilo, na nikitumai katika kipindi kijacho, wikendi kesho, atakuwa anaangazia onyesho lingine ili kukufaa wewe pakubwa zaidi mtazamaji.
Naam.
Lako la kumalizia kabla tuondoke mwalimu.
La kumalizia ni kauli ya kijumla. Kuna wale wana kidato cha 4 ambao wametoka kidato cha 3 wanaingia kidato cha 4. Hao wanafanya vitabu vingine tofauti, wanafanya bado vile vile tu
Wale wa kidato cha 4 kwa sasa.
4 ambao naam, kwa sasa ambao wanaingia sasa, wanamalizia Tumbo Lisiloshiba, wanamalizia Kigogo, lakini Chozi bado itafanywa na kidato cha 3 kwa mara ya mwisho.
Naam.
Nawakumbusha tu kwamba ukiangalia namna Baraza la Kutaini Mtihani inavyotaini mtihani siku hizi, Baraza la Kutaini Mtihani linataini haswa karatasi ya 3 fasihi andishi kuhusu kuelewa kitabu. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi hatasoma kitabu aelewe, hatakuwa na ile tunasema uzoefu wa kujibu yale maswali, kwa sababu utaambiwa, utapewa kama vifungu vya vya kuchambua mtindo, umuhimu wa wahusika katika kujenga riwaya au umuhimu wa wahusika katika kujenga hadithi. Kuna masuala ya ploti na vipengele vya kimtindo. Kwa hivyo kitu cha kimsingi wasome vitabu. Wapo nyumbani, kuna bado kama mwezi mmoja ama wiki 3 hivi, wasome vitabu na waelewe. Na kitabu usingoje mwalimu aje akusaidie kusoma kitabu. Wewe mwenyewe soma kitabu uelewe. Mwalimu akija pale kuchambua kitabu inakuwa ni kazi rahisi. Naam.
Kwa mwanafunzi ama mzazi ambaye pengine anataka baadaye kuwasiliana nao uweze kumfaa pakubwa zaidi, pengine unaweza kumpa mbinu za kutumia kuwasiliana nawe.
Naam, nipo katika mitandao ya kijamii, majina yangu katika mitandao yote ya kijamii ambayo zipo zote zile, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, naitwa Brian Witkins. Nambari yangu ya simu ni 0718754668, 0718754668.
Naam, mtazamaji, ni Mwalimu Brian Witkins moja kwa moja shule ya upili ya wasichana ya Moi Girls Kamusinga. Katika awamu hii ya pili amekufaa pakubwa zaidi, na tutakuwa tukiendeleza tu mtiririko kwenye kipindi kijacho. Kwa niaba ya mwelekezi wetu Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tupatane basi wikendi kesho. Kwa heri mtazamaji.